Wanaporeta umeombea lengo lao tuachane. Wanaporeta umeombea lengo lao tuachane. Watafurahi sana na na na. Hey, wachome nyama. Kwa kusema kweli nilijisahau, niliendekeza mitungi mademu na disco. Kwa kusema kweli nilijisahau, niliendekeza mitungi mademu na disco. Bata bata ni bata, nakura bata bata, bata bata ni bata, nakura bata bata. Usiku wa manane totolo totolo, narudi nyumbani totolo totolo, usiku wa manane totolo totolo.
Millardayo.com. Jina langu naitwa Dreams TZA, ripota wa Ayo TV kutoka Kigoma. Ukizungumzia wachekeshaji ambao ni maarufu sana pia wanajulikana sana hapa Tanzania, hata mbali na Tanzania, huwezi kumwacha Brother K. Ni mmoja ya vijana ambao wamezaliwa Kigoma pia, na leo niko naye kwenye exclusive interview kidogo tuweze kufahamu mengi ambayo yanamuhusu kwenye tasnia hii ya uchekeshaji. Lakini sasa hivi tumeona anatoa ngoma pia za kuimba na pia anashirikishwa. Yote utayafahamu kwenye Ayo TV exclusive kutokea hapa Kigoma. Hey bro, inakuwaje?
Bwana, nakuwa fresh sana mwana, niko poa kabisa ndugu.
Uko fresh eh? Bwana, nimefurahi bwana kukutana na wewe, time ya kupiga story.
Sawa sawa.
Okay. Tuanze kidogo bwana. Brother K ni nani hususan ukianza maisha ya Kigoma before, kabla hujaingia kwenye tasnia ya uigizaji?
Brother K bwana, kwanza anaitwa Andrew Ngonyani au Coloneli. Kabla sijatoka Kigoma pia nilikuwa na shughuli zangu. Mimi ni fundi umeme au sio bwana? Watu ambao hawajui mimi ni bonge la fundi, fundi umeme mzuri tu, nilikuwa nafanya
Ulikuwa unafanyia wapi? Ulisomea au ulianza kwanza mtaani?
shule kabisa. Nilianza kitaa, mimi nilikuwa na mjomba, niseme yupo mpaka sasa hivi, anaitwa mjomba ambaye alinifundisha ifani kwanza ya umeme, lakini baadaye akanishauri niende chuo. Kwa nikaenda chuo mwanangu, nikapiga pale, umeona bana, nikapata vyeti vyangu fresh. Basi biashara ikaendelea kuendelea kufanya nini, kufanya kazi za ufundi nini, umeme fresh.
Ikawaje sasa ulipotoka Kigoma kwenda kusaka maisha?
Yes, kiukweli mimi nimetoka Kigoma moja kwa moja ndo nikaenda kuingia kwenye industry ya comedian, si ndio? Nilipata nini? Nilipata tuseme bahati hiyo. Sikuhangaika sana. Lakini mimi nimehangaika sana kwenye muziki, muziki ndio umenitesaga sana. Umeona? Nilikuwa naamini kwenye muziki kwamba one day nitakuja nitoboe kwenye muziki. Lakini haikuwa hivyo. Wakati mimi naendelea na shughuli zangu hizi za umeme, pia nilikuwa nimejiunga na youth center moja ambayo inaitwa Kividea, ambayo iko hapa Kigoma. Umeona? Sasa ile Kividea huaga ina vijana wengi sana. Ikifika jioni unakutana vijana wengi wenye vipaji au wanaimba. Mimi pia nilikuwa ni mdau mzuri sana. Kila siku jioni lazima niende pale. Unaona tunaonyesha vipaji, watu wa kuimba wanaimba. Sasa mimi nilikuwa sijui kama ni mchekeshaji. Nilikuwa sijui kama na fani hiyo. Sasa kuna mkurugenzi wangu, mkurugenzi wa Kividea ambaye anaitwa Babu Pasco Amenya. Yule bwana aliweza kugundua kipaji changu, si ndio? Nakumbuka kuna kipindi fulani alikujaga Star TV kutafuta vipaji Kigoma, umeona? Wakatangaza, wajitokeza watu wengi sana. Umeona? Mimi sikuenda hata. Umeona, sikuenda na niko na shughuli zangu kama kawaida, kwa sababu sanaa nilikuwa nishakata tamaa kwenye sanaa. Na kwa nini nikata tamaa? Na sikutaka kwenda kabisa kwenye hiyo interview ya wasanii, yani au Star TV wanatafuta, ni kwa sababu wasanii ambao nilikuwa nafanya nao muziki, tuna hustle kwenye muziki, wote walitoka. Kwa mfano Baba Levo, umeona Baba Levo tumefanya naye muziki.
Mlikuwa mnafanya nayo pamoja?
Tunafanya naye pamoja muziki, umeona Baba Levo, na pia kuna mshikaji mmoja anaitwa Gazbuti wa Kigoma hapa hapa pia. Wote kama wao wametoka hivi, si ndio bana? Na kuna mwamba ni mshikaji wangu sana sana sana, ndo Kijukuu. Tunamuita Kijukuu 000. Yule mwamba naye akawa katoka. Ushaona bwana?
Umebakia wewe peke yako?
Nikabaki peke yangu. Sasa ile haso haso wapi? Nikifanya hivi wapi? Umeona? Nikabidi niachane na hivyo vitu. Umeona? Nilivyoachana navyo ndo nikarudi sasa mimi kusoma chuo. Kusomea sasa masuala ya umeme.
Umeme, fundi umeme.
Fundi umeme, sasa nimesoma domestic installation, umeona, electric. Sasa baada ya hizo mishemishe zote ikaonekana sasa mimi sanaa kama imenikataa. Kwa hiyo nikakata tamaa, nikaachana, inabidi nidili tu kwenye masomo. Baada ya kumaliza masomo basi nikadili kwenye shughuli zangu sasa za ufundi umeme. Ndio Babu Pasco sasa.
Siku moja ananipigia simu ananiambia bana, kuna watu wanatafuta vipaji, umeona bana, wewe unaweza kuchekesha. Umeona, maana mimi pia nilikuwa nikikutana na rafiki zangu, wana tunapiga piga story nini, wanacheka, wanafurahi, na wachekesha sana. Umeona? Sasa walikuwa wanapenda. Sasa wakahisi huyu mshikaji, kuna watu wengine ananiambia kipindi kile, wananiambia bana, mtafute nani? Watafute the comedy, umeona? Kipindi kile kina Joti, watafute washikaji.
Okay.
Sasa
Na kipindi hicho ulikuwa unafuatilia pia?
nilikuwa nafuatilia vizuri sana. Nilikuwa nafuatilia vizuri sana kina Joto, kina Mpoki wanaofanya, kina Masanja. Nilikuwa nafuatilia vizuri sana. Sasa jinsi gani nitawapata connection ndio ilikuwa inashindikana, umeona? Sasa alivyokuja sasa, kwa sababu nilikuwa nishakata tamaa na nini, jamaa akaniambia nenda kafanya interview bana. Nikasema nitaenda bana. Wewe nikitoka kazini nitaenda. Sikuenda siku ya kwanza. Siku ya pili akanipigia simu, umeenda? Nikamwambia nitaenda kesho asubuhi. Sikuenda. Yaani tulisumbua kama siku 4 hivi. Na ikafika tu nikaona sio mkurugenzi bwana ni bana sana, ngoja tu niende kama kumlizisha. Umeona, ni kumlizisha tu alisikia kama fresh fresh. Basi hiyo siku asubuhi mimi nikaamka nikaenda pale. Nilikuwa nafanyia kuna hoteli moja tu Zanzibar Lodge Mwanga hapa Kigoma. Nikafika paka pale, umeona, baada ya kufika pale nikamkuta mwamba mmoja anaitwa Mabuga, anaitwa Paul Mabuga. Basi nikamueleza bana nimekuja kufanya interview, lakini lengo langu kwamba tu anijibu, akishanijibu tu vivyo hivyo tunajua nimeshachelewa. Lengo langu kwamba kijibu nini nipate jibu la kumjibu Pasco kwamba yani aamini kama nilifika.
Ulifika lakini walikuzengua.
Yes, eh. Basi bana akasema bana mbona umechelewa? Interview tulikuwa na watu karibuni 300 na kitu hapa. Sasa umekuja leo, wewe umechelewa bwana. Sasa na hapa tumebakia na watu watano. Na watu watano wanatakiwa watoke watu watatu wabaki wawili. Leo ndo final. Nikasema kama nimechelewa, yani nikajiwahi mwenyewe basi kama nimechelewa basi poa bana. Nataka kuondoka, anambia lakini njoo bana, usije ukasema tumekubania na nini. Unaona bana, wewe njoo utafanya interview ya wazi mbele ya jamaa. Basi ndio nikagonga interview yangu pale.
Na kwenye upande ilikuwa ni wa kuimba uchekeshaji?
Au uchekeshaji hiyo. Hiyo ni uchekeshaji. Kwa hiyo nikagonga interview ya uchekeshaji. Sasa mimi silikuwa nishazoea kupiga piga mastori kibao, yani nishazoea. Sasa na siku nimejipanga. Niliposema tu nianze sasa nikafia nitafanya nini? Lakini wazo likaja kipindi cha Babu wa Loliondo kama unamkumbuka.
Yeah, okay.
Yes. Basi mimi nikatoa story moja kuhusiana na Babu wa Loliondo. Mmoja jamaa walipenda. Umeona, wakafurahi hivyo wakatuambia basi nyie rudini home. Ikifika wakati mtu atakayekuwa ameshinda atapigiwa simu. Sasa mimi nikapindika miongoni kupigiwa simu. Tukapigiwa simu watu wawili, mimi na dada mmoja hivi. Umeona? Basi ndio ikawa safari yangu ilianzia hapo. Kwa hiyo nikaondoka kwenda Mwanza. Ndivyo nilivyoingia industry.
Ndio ulivyotoka. Okay, turudi nyuma kidogo kwenye upande wa elimu kimasomo. Unaweza kutueleza elimu yako pia na kama ulisomea hapa au nje ya Kigoma?
Mimi kikubwa nimesomea Kigoma, si ndio? Nimesomea Kigoma secondary school. Baada ya kumaliza ndo nikapata elimu ya chuo cha nini VETA, yes.
Ya cha ufundi wa umeme.
Nimeenda VETA nikapiga domestic nini electric pale, nikamaliza. Hivyo tu. Sina elimu nyingine tofauti na hapo.
Okay. Brother K ni sasa hivi ni baba au una familia pia au bado upo upo kwanza?
Mimi na familia na mke na watoto watatu sasa hivi. Umeona bana.
Tumeona kwenye upande wa uchekeshaji sana kuna sini mbalimbali ambazo una act. Pengine wewe kuna sini gani ambazo zinakupaga ugumu kuzifanyia kazi?
Sini kiukweli zinazopaga ugumu kuzifanyia kazi ni zile sini za malavidavi. Umeona? Zile yani nashindwaga yani, umeona? Ndio ukiangalia vitu vyangu, hata ukiangalia ngoma yangu nilotoa irudi ile, nilibidi mchezeshe mtu mwingine kwa sababu ile ngoma itakiwa awe na mwanamke na nini na nini, awe na vile kushikana shikana nini. Sasa mimi hizo zinanipaga ugumu sana sana sana. Siziwezi.
Uziwezi. Okay.
Siziwezi.
Pamoja na kuwa muigizaji mkubwa.
Kweli kabisa nakwambia, yani siziwezi. Hata kama kuna zile, kuna mimi pia nafanya movie. Kuna zile mwanangu sasa K utacheza kikomedy lakini utakuwa na mke wako labda hivi na hivi. Sasa mimi siwezaji kabisa. Yani nashindwaga hiyo. Yani kiukweli ndio hiyo ndio sini ngumu sana kwangu.
Okay. Tumeona umekuwa mchekeshaji mkubwa, hata mtu akikuona sometime unaongea serious anaweza kuwa anacheka. Pengine kwenye familia yako ni namna gani ambayo labda ukitoa maagizo kwa mke wako labda kwa watoto wanakuchukulia kama baba sasa, sio vile kikomedy, kwa sababu kama unachekesha chekesha haikupi ugumu pia kwenye maagizo ya familia?
Sasa. Sasa. Hapana, yani kuanzia mtaani kwangu, umeona, jamii yangu, jamaa zangu nini, wanajua mimi ni mchekeshaji ndio, lakini mke wangu umeona, Yani kwenye issue za serious ni na mimi najitahidi sana kwenye hilo swala. Kama tunafanya kitu serious inakuwa serious. Kama ni issue za nini, hiyo ni kazi, si ndio? Uweze ukaita nini, ukatoa kazi yako ukaita nyumbani. Sawa, unaweza ukafanyia nyumbani ndio, lakini kuna vitu vingine sio lazima watu wavijue, au sio bana? Ile ni kazi. Na mimi nashukuru, mimi sijawa mshabiki. Umeona, mimi mke wangu sio mshabiki wangu. Umeona?
Sio mshabiki kwenye upande wa muziki, hata comedy pia.
Yani yeye mimi ndo nilimfanya kwanza aanze kufuatilia, aanze kunifuatilia vizuri kwamba mwanzo hakujua ni huyu jamaa, yani tulivyoanza anza ni yani anajua anasikia gasia bado jamaa ni mchekeshaji, lakini hata ukimwambia bana jana umeona nimekurusha pale umeona, nikamwambia sijasikia, umeona? Yani mtu ambaye alikuwa yani hivyo, yani mimi ndio kamfanya afuatilie. Kwa mimi sijawa mshabiki. Kwa hiyo ndo maana alivyoanza kufuatilia na nini, ananipa ushauri hapa, fanya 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 hivi, umeona? Watoto wangu pia wanapenda kazi yangu na kitu ambacho nachoshukuru kwamba ni ile kupewa support na wanapenda ninachokifanya, lakini ule userious wa home kama baba, mipango inakwenda sawa yote fresh kabisa.
Okay. Kuna majina ambayo mengi huwa unatumia, tunaona unayataja kwenye uigizaji wako, hata pia hizi uchekeshaji.
Sasa
Moja ya jina ni Brother K, lingine Tajiri wa Kigoma.
yes, Baba Njelekela Mobimba.
Kwa nini uliamua sasa sasa hili Tajiri wa Kigoma tunataka kufahamu kwa nini uliamua kutumia hili?
Unajua yani kuna kwa sisi wasanii yani wanajua kwamba kuna ile vibe, unaweza kuwa uko sehemu ukashangaa tu kitu kinakuja, umeona bana, kinakuja chenyewe, afu ukikisema au ukikitambulisha watu wanakipokea. Ni kama nilivyojiita, unaona kama Brother K, mimi Brother K sikujiita mimi, umeona bana. Brother K nilipewa jina na jamaa mmoja anaitwa Baragaza, umeona, ndo akanicheka akasema wewe Brother K wewe ndio Brother K wewe, umeona. Basi mimi nikaona mbona watu walipokea pokea, basi ndio ikawa Brother K likapita. Hii tajiri wa Kigoma, si ndio? Pia ni ile watu walio wanatania, wewe mwanangu umebeba Kigoma, mfanye mimi nikajiita tajiri. Tajiri wa Kigoma. Tena mwingine na Baragaza huyo akaniongezea akasema wewe umejiita tajiri, sasa hapa unatakiwa ongezee tajiri wamegebuka mawese nini ya hivyo. Basi hiyo ikaenda, watu wakaipokea hilo jina, wakalipokea vizuri. Umeona? Lakini kadri unavyokaa ule ubunifu lazima unakuwa mbunifu, unabadilisha hivi, unabadilika hivi. Sasa hivi pia ile Mobimba, Papa Mobimba na wenyewe natoboa, umeona? Nadhani na wenyewe nakwenda vizuri. Umeona? Na bado sasa hivi pia kuna na majina mengi, kuna jina lingine utalisikia tena hapa karibuni. Kwa hiyo tunapokwenda yani sanaa lazima uwe mbunifu na badilisha kama wengine wanavyofanya, umeona?
Okay.
Mtu anajiita Mwanza Mwanza, mtu anajiita nani, umeona? Mwingine anajiita Chibu, mara ajiite si Dangote, mara ajiite mwingine anajiita nani nani Tembo, umeona?
Okay.
Zile. Yani unajua tumemjua kama hivi, lakini baadaye anajipiga tena KKA na KKA hata 10 tu fresh.
Okay.
Yes.
Moja kati ya issue nyingi ambazo unazifanya ni kusifia mkoa wa Kigoma kwenye upande wa uigizaji.
Yes.
Labda kwa nini unafanya hivi na mapokeo ya ukikutana na wazao wa Kigoma huwa wanayapokeaje?
Akiukweli wanapokea vizuri na mimi nafanya kwa sababu mimi nimekaa hapa sana. Wazazi wangu mpaka sasa hivi wako hapa hapa Kigoma. Umeona bana? Lakini sisi sio Waha. Umeona, sisi ni Wangoni, tumekaa vizuri na Waha. Kuna watu wengine nimekaa vizuri na wengine wanajua ni Muha kabisa. Umeona? Lakini Kigoma na zile lafudhi na nini, na pia lafudhi yao imenifanya mimi nimejulikana na napata riziki.
Na zile lafudhi pia unazofanya.
Umeona bana? Naendesha mambo mbalimbali kutokana na lafudhi ya Kiha. Umeona bana?
Na pia unakipata vizuri.
Kimkwala mkwala hivyo hivyo tunakwenda.
Wewe sana, eh?
Umeona bana? Kwa hiyo mimi kwanza najivunia sana Kigoma. Umeona? Kigoma ni maisha yangu, au sio bana? Najivunia sana Kigoma, ina watu wazuri, watu wakarimu. Kwa hiyo siwezi kuacha kuisifia. Ndio maana unaona vitu vyangu vingi lazima utasikia Kigoma tu, haikosekani, tajiri wa Kigoma ni wa hivi hivyo. Umeona? Kwa hiyo mimi napenda hicho kitu na uzuri Waha wenyewe, Waha ambao ni wenyeji wa Kigoma na watu wengine ambao wanaishi Kigoma wanakubali. Umeona, wanakubali. Kiukweli nimekuwa najitahidi sana Kigoma Kigoma, kwa sababu Kigoma kuna wasanii wengi sana, kuna vipaji vingi sana, lakini naona kama inataka kuachwa achwa, na mimi inabidi nikomae almost kulipeleka mbele ili gurudumu wajue Kigoma pia kuna vitu. Umeona wajue Kigoma pia kuna vitu. Kwa hiyo tunapandisha game.
Kwa hiyo mama, baba wote sio wazao hapa.
Yes, mamangu mimi ni Mnyamwezi, babangu mimi ni Mngoni. Umeona? Hivyo.
Okay. Pamoja sasa hivi umeingia kwenye mziki, lakini issue ya uigizaji, uchekeshaji ndio imekutoa. Pengine unajivunia yapi ambayo umeona umeyapiga tiki kupitia kazi hiyo?
Kiukweli ni kama nilianza na muziki nikashindwa, si ndio? Nilipokuja kwenye hii tasnia ya uchekeshaji, si ndio bwana?
Nikaweza kufaulu kwa kiasi fulani. Umeona bwana? Sasa hii inanipa mimi fursa, inanifanya kwa sababu nimesha mtu mwingine akiona kazi yangu ya muziki ana huyu jamaa kweli anaweza akafanya hivi? Haiwezekani. Hem tufuatilie vizuri. Umeona? Tufuatilie vizuri. Kwa mfano wanafuatilia wanaona kazi yangu na nazidi kuambia kwamba yani hiyo kazi unapoona kwamba mimi na kipaji kingine. Umeona? Napiga miguu yote yani. Ushaona, ukija kushoto napiga, kulia napiga. Kwa hiyo na kipaji kingine ambacho ni cha uimbaji, na nahisi uimbaji mara kwanza nilikuwa nauamini kwamba utakuja kunitoa, lakini ikawa sivyo. Ndio maana sasa hivi nimeamua kurudi na kwenye muziki. Yes, yes. Sitaki kuacha muziki, naupenda sana.
Okay. Nimeona video yako hiyo ya Rudi kwenye YouTube, lakini nimepitia comment nyingi zinasema kwamba unaweza, lakini kama bado comedy fulani upo, yani mtu akitazama ngoma kali lakini anakuwa anacheka vile, haui serious kwenye upande wa kuimba. Unaweza kuzungumziaje kuhusiana na hizi comment ambazo zinasema hauko serious kwenye kuimba lakini unaweza? Mtu akicheki na kama bado anacheka cheka.
Yes. Ni kweli unajua mimi kwa mfano ukiangalia Rudi au hii ngoma ya Rongorongo, naona nimefanya serious. Mimi naona nimefanya serious. Sema mtu mwingine, unajua mtu hata kama unaona hata kama hapa nikitoka hapa. Kwa mfano nimeingia Kigoma jana. Umeona? Nikizunguka kidogo mtaani hivi, yani mtu anaona anaanza akiona anaanza kucheka, anacheka, anakufa mbavu, lakini sio kwamba namchekesha. Mimi nimetulia zangu tu, umeona bana, na kunywa zangu juisi, nimetulia zangu sehemu, mtu akinicheki tu anaanza kucheka. Ndio naenda kuitana, wanakuja, wewe njoo njoo njoo, wanacheka. Sasa ndio kama hivi mtu akiangalia afa akikumbuka baadhi ya vitu ambavyo ameshaviona nilivyowahi kumchekesha. Kwa hiyo akiona ile kitu anacheka, si ndio? Lakini mimi niko serious, umeona? Mimi niko serious kabisa kwa ile ngoma. Lakini sasa kuna watu wengine pia wanasema hii ngoma sasa fresh, lakini fanya kikomedy, yani nifanye kikomedy. Mwingine anakuambia fanya serious, kaza, yani hivyo. Sasa kuna ngoma zangu zipo zinakuja ambazo mimi nitawapa vitu vyote kwa sababu wote ni washabiki zangu. Hao wanataka watafurahi zaidi kwamba wakiniona niko kwenye nafanya ngoma kama kikomedy, na wanataka nifanye serious. Wote watapata, wote watapata sawa sawa.
Sasa hivi na ngoma ngapi sasa ambazo ushazitoa?
Sasa hivi kuna ngoma ambazo nishafanya lakini zilikuwa za zamani, yani sijaziwekea maanani, yani sija serious. Nilikuwa nafanya tu, unafika studio.
Lakini sasa hivi umerudi serious.
Sasa hivi nikafanya sasa serious. Sasa hivi na ngoma za serious sasa hivi nazo tatu, lakini nimeachia mbili. Moja iko njiani, muda si mrefu yenyewe itadumbukia.
Moja ya ngoma zako nimeona ni ya mapenzi, za mapenzi. Pengine kuna utarajio mwingine labda kuja kivingine tofauti na mapenzi.
Yes, hivyo kwa sababu mimi nazungumzia ile ngoma ni za mapenzi ndio, lakini ukiangalia mimi ninavyoimba inakuwa inahusu vitu vingi. Kwa mfano hii ngoma inaitwa Rudi. Rudi ni mapenzi, lakini ukiangalia vizuri kuna msamaha. Umeona? Kuna msamaha, lakini ukiangalia vizuri kuna majuto, umeona? Na matumizi mabaya ya mpunga, yani ya hela yapo mle. Kwa hiyo ni mapenzi fulani ambayo inafundisha, lakini pia na hilo Longolongo ni mapenzi yenyewe, si ndio? Yenye mapenzi ndio, lakini ina vitu vingine kama mambo ya umbea na nini ipo ndani. Kuna pini inakuja ambao pia muda si mrefu itazungumzia tu ndani masuala mengine ya kijamii. Lakini
Pengine mtazamaji hapa anataka kusikie vocal lako kidogo ukiimba ngoma yote ambayo ushaitoa sasa hivi.
wanaporeta umeombea rengo rao tuachane, wanaporeta umeombea lengo rao tuachane, watafurahi sana na na na, hey, wachome nyama, watafurahi sana na na na, hey, wachome nyama. Hivyo sijui nini na nini, wanaporeta umeombea lengo lao tuachane, wanaporeta umeombea lengo lao tuachane, watafurahi sana na na na, hey, wachome nyama, watafurahi sana nyama. Hivyo mwanangu, si kidogo tu.
Unatamani msanii gani mkubwa uje umshirikishe siku moja kwenye ngoma yako?
Nimetamani sana tufanye ngoma na wasanii wengi tu ambao ni wazuri, ambao napenda nani Ramadi na ngoma na fresh kabisa. Mshikaji nampenda sana, kaniinspire sana kwenye nini, kwenye mambo ya music. Lakini pia napenda sana kufanya kazi na Banana Zorro, umeona? Yes, kina Nuweli hivyo yani, hiyo yani kama ikitokea mwanangu mimi nitaona raha sana, kwa sababu ni washikaji ambao nilikuwa naona wanafanya kazi vizuri na nilikuwa napenda sana ngoma zao na ninapenda mpaka leo na hivyo yani. Wengi tu kina Bel 9 wote hao.
Sasa hivi kwenye upande tumeona upande wa uigizaji sasa hivi una management, kuna watu wanakusimamia. Je, kwenye muziki ushapata mtu yote ambaye anakusimamia?
Yes, mimi nasimamiwa na kampuni moja inaitwa M8, ndio ananisimamia. M8 ndo yani wana manage muziki wangu. Ushaona bana? Muziki wangu na nini fresh. Lakini bado tuna mapungufu tu madogo madogo kwenye upande wa management, si ndio? Bado kama kuna mtu mwingine anataka kufanya management, anza akaja akakaa na uongozi, au sio bana, wa M8, mambo yakaenda vizuri, kwa sababu M8 ni studio. Ushaona? Ni studio ambayo inadili na studio ya nini, video.
Audio, video.
Ni video. Kwa hiyo washikaji ndio vile vichupa vyote wamefanya wenyewe na wananisimamia. Hadi kama ukiingia kwenye YouTube channel yangu utaona kuna maklipu kibao yapo mle wamesimamia wenyewe, umeona? Wapo kina Kameruni pale, usana mambo mwingine anaitwa Ndambwe, yani mchongo mzima.
Okay, tumalizie kwenye sasa hivi unafanya kazi za uigizaji pamoja na muziki. Pengine kuna kazi nyingine ambazo unazifanya tofauti na hizo.
Akazi zingine tu ni mishemishe kama business na nini basi. SS ndio hizo mwanangu, ndio hizo business zingine, niko ndo MC, matangazo, umeona bwana, show mbalimbali hivyo. Ndio shughuli tunafanya, lakini na mambo ya biashara biashara tu za kawaida fresh mjini tunazungusha, mambo yanakwenda sawa.
Ndoto zako ni zipi sasa hivi kwenye muziki, kuachia mbali uigizaji?
Kuna muziki mimi ndoto zangu kwamba kwanza watu watambue, umeona? Watambue pia naweza kufanya muziki mzuri. Tuna muziki ambao naupenda sana kufanya ni R&B. Kwa hiyo tena really, umeona? Sasa ndoto zangu mimi ni kwanza ni watu watambue nafanya muziki, lakini pia niende mbali, si ndio? Kimataifa kabisa. Umeona, naamini siku moja nitaweza, nitahaso kwa na hivyo. Unajua sisi tunahaso kigumu sana mwanangu. Unajua unakuta toka nimeanza, unajua ukiangalia sana yangu toka nimeanza ni mikiki mikiki tunaenda nao mimi mwenyewe. Umeona? Sina support ile kama watu wengine wana manager. Mtu akiingia tu anapata manager wawili watatu wanaendesha. Umeona? Sasa sisi wengine tumezama, lakini ndio hivyo. Lakini nahakikisha nitatoboa tu mwanangu. Nataka niwe msanii mkubwa wa muziki, wa comedy na nini pote nataka hivyo yani. Yani
Show sasa hivi unazipata za muziki kuimba?
show, kwenye shows ni huwaga nikienda kwenye show nafanya comedy, lakini kuna watu wengine wanasema tunataka ngoma, imba, imba. Kwa hiyo ile kuna gonga moja kidogo na nini, au sio bana?
Unashusha mood.
Hivyo wanakuwa wanafurahi.
Okay. Nyimbo zako zinapatikana kwenye platform gani, labda pia kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa majina gani?
Ukiingia pale ukiandika Brother K Mobimba YouTube, umeona bana? Brother K Mobimba pale utaona ngoma zangu ziko pale, umeona, lakini pia na vitu vyangu vingi, umeona, utavikuta pale. Umeona, lakini pia Instagram unaandika pia Brother K Mobimba hivyo hivyo, Brother K ya Kiingereza, yani Brother K ya Kiingereza, Mobimba ndo unapiga kwa Kiswahili pale. Lakini hivyo Brother K Mobimba unapata kwenye Instagram, lakini Brother K Mobimba pia kwenye YouTube.
Na kumalizia
La kumalizia tu bana, kwanza niseme bana shukrani sana kwa sababu najua nyie bana pia mnatusaidia sana, kwa sababu unaona watu wengine wanaonaga ngoma lakini sasa ngoma mwanangu ni yeye sio yeye. Sasa hii inasaidia kunani kuwajulisha, umeona, kuwajulisha. Mimi nashukuru sana mwanangu. Hii watu wajue kwamba mimi nafanya muziki, umeona, na naomba mashabiki zangu wanipokee, au sio bana? Mnipokee. Mimi pia nafanya muziki, muziki mzuri tu, na vile vile muendelee kusupport kazi zangu, au sio bana? Supportini mambo mradi yaende tu fresh mwanangu. Mimi naahidi kwamba nawaletea vitu yani vitu na vitu yani vitu vizuri na vitu vizuri yani. Hivyo.
mimi nashukuru bwana kwa muda wako, lakini mwisho mwisho unaweza kutupa tena kapela nyingine.
Yeah. Au sio? Eh bana, tajiri kwa Kigoma aka niite Mobimba. Eh bana Mobiski. Niko na kusema nani huyu, kusema Diyayo kwa nani huyo? Millard Ayo pale kwenye TV sasa. Eh bana, mimi niseme tu kitu kimoja bana. Wewe kusema labuda kama mshabiki wangu wa kwanza mwenye comedy, sasa hivi nimekuletea kitu kingine. Pia unga mkono sasa. Eh bana, tuko mwenye Kigoma sasa, kamugebuka kandaka, mambo yanakwenda sawa sawa.
Bana, asante sana.
Hatari.
Bana, hii ilikuwa ni interview tu ya Brother K kutokea Kigoma, na mimi nilipota wako wa nguvu Ali Dreams TZA. Nimekutana na mwanangu hapa, tumepiga story, umesikiza mengi kuhusiana na game lake la music, pia uigizaji kwenye upande wa uchekeshaji. Yote utayapata kwenye Ayo TV na Millardayo.com.